Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah bwana ameweza kulalamika na babake ameweza kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ambayo inaonekana analalamika kweli bwana yule mtoto kwamba babake hajamtafuta bwana, hajampigia.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo waga ni mara nyingi sana unakuta Diamond analalamikiwa na aka kabinti kake bwana kwamba why hujanipigia. Na kuna kipindi ambapo ilikuwaga ni uzinduzi wa ile nini ile ile Big Sunday Live ile, Diamond alikuwaga very very busy na usiku wake yule mtoto inaonekana alikuwa anamtafuta babake, lakini babake yuko busy kweli.
Ilikuwaga ni wanafanya Big Sunday. Yeah. Yeah. Babake sana.
Na baadaye alikuja kumposti akatoto kakiwa kalalamika sijui nini, unajua zile, akaambia kwamba da aka katoto yani kwamba jana nilikuwa busy mpaka nimesahau kumpigia mtoto wangu.
Okay. Busy wa ile kazi. Nilichoamka nikakutana na hiki.
Mtoto wangu analalamika bwana. Kwa hiyo leo tena ameonekana kulalamika Tiffah kwamba wai bwana baba haukunipigia simu.
Yeah.
Sasa baada ya haka katoto kuongea pale mwishoni kakamwambia bye girl. Yani kakamwambia bye girl.
Kwa heri wewe mdada.
Babake yule mama yake akamwambia bye girl. Akasema bye boy.
Yeah, bye bye boy.
Akasema bye papa. Bye papa.
Sema bye papa.
Yani kalikuwa kama mind au sio?
Yani paka anaanza kumuita mtoto wa kike. Bye girl.
Kwa hiyo manake kalikuwa kame mind sana. Sasa Diamond bwana akaweza kukaposti. Na baada ya kukaposti Diamond akasema kwamba eti bye girl, jamani mbona nimepatikana? Alafu akamtagi pale Princess Tiffah akacheka kweli kweli. Kwa dogo kamind. Na baadaye hapo hivi naona Mama Dangote, namuona Uncle Shamte na wengine wengi ambao wamekuja kudodosha komenti zao baada ya haka katoto kuwa kame mind.
Yeah.
Sasa hebu tukasikiliza hapo katoto kakizungumza kwamba kwa nini bwana baba yake hakukapigia simu. Alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho watu wameweza kuzungumza, akiwemo Mama Dangote, Uncle Shamte na wengine wengi.
Papa, you didn't call me. I'm here. You didn't call me. I was just calling you because I was trying to help you. So, see you later. Bye, girl.
Bye, girl.
Bye, boy.
That's bye, Papa.
Bye, Papa.
Better.
See you later.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo, Mama Dangote akaja akaandika kwamba akaweka tu vimoji fulani vya kucheka sana. Alafu naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba pacha wako ana vituko Mama Dangote. Kuna sasa kwamba Mama Dangote mama yangu nakupenda sana. Kuna sasa kwamba Mama Dangote safari yetu iko pale pale, usiniache kwenda South Africa kwa Tiffah. Jamani ukianza kujiandaa basi naomba uniambie please. Kuna sasa kwamba Mama Dangote tell your son we need a big collab.
Da.
Kuna sasa kwamba Mama Dangote umemuona pacha wako?
Kwamba watu wanaomba kolabo.
Wanaomba collab.
Sasa hapo kolabo, yani Mama Dangote ndo amwambie mwanangu, wanataka mashabiki zako kolabo. Hiyo ni jukumu la kumwambia kina Sallam SK, kumwambia kina Babu Tale, Mkubwa Fella.
Yeah.
Mama Dangote hahusiki, yule ni mzazi tu wa Diamond, lakini mambo ya mziki hahusiki.
Mzazi. Huyu hapa naona Uncle Shamte akaja kuweka love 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 love. Naona huyu hapa amemwambia Uncle Shamte ushaanza kukusanya ng'ombe na dhahabu. Mke ndo huyo sasa. Anasema kwamba Mondi na Zari wanasubiria mzigo wao.
Ule utani wa Zari wa juzi kwamba mi mwanangu ni kilo 100 za dhahabu na ng'ombe 300. Kwa hiyo ndo wanamkumbushia Uncle Shamte, vipi ushaanza kujiandaa mzigo na ushaanza kusanya? Maana Simba na mamake wanasubiri huu mzigo.
Kuna sasa kwamba bye girl, oh, bye boy, da mzee fanya uende South, watoto wasije wakaanza kukuita uncle.
Unajua ni muda mrefu toka 2018, kwa maana yake hajawahi kwenda kule. Watoto mwisho wanakuwa na mtu kwenye video call, maana yake itakiwa ajitahidi siku moja hata aende akawacheki watoto wake au waje apige na akae nao hata siku ngapi, baadaye warudi.
Kweli.
Ushangaza kuitwa uncle si nani mara bye girl, mambo yanakuwa mazito zaidi.
Kuna huyu hapa anasema kwamba da mapema tu mbona. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba mwanangu umeongea pointi sana, watu wanacheka tu, ila Chibu anatakiwa aende bondeni kidogo.
Akaangalia watoto. Unajua kama mfano kama yule mdogo yule Nilan, yule bado kabisa nitakuwa amuone baba yake, baba ni huyu amzoee. Lakini ndio hivyo miaka 600 na miaka 4 toka 2010 na kimya anaondoka, maana yake alikuwa na miaka, alikuwa na mwaka mmoja au miwili.
Nani?
Nilan kimya anaondoka kutoka, yani wanaachana kabisa na 2018.
Kipindi? Maana yake
Ana miaka, anaenda miaka, ana miaka 4.
Maana yake alikuwa na miaka miwili ya.
Miwili. Ya, kwa kidogo nitakiwa aende akamuone.
Huyu anasema kwamba Tiffah siku zote ana complain kwa baba yake kwa nini hataki kumpigia simu. Anasema kwamba atakuwa na maswali mengi sana pindi ambapo atakuwa.
Nitakuwa nauliza kwa nini babu unafanya hiki? Kwa nini babu huku unafanya hiki na hiki? Baba kwa nini huko ina hivi? Kwa lazima unajua mtoto kama anakuwa na confidence ya kwanza kujaji hivi vitu, je, akikua katafikia wapi? Kwanza anawapeleka hapa, kwa sababu alafu ndo mtoto wa kwanza wa Simba. Alafu wale wengine wadogo zake wote katawapeleka.
Yeah. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba eti bye girl, tena mama yake bila aibu anamtumia Diamond. Anasema kwamba mama of the year, anasema so sad and so funny at the same time.
Okay. Ni vibaya.
Kwa hiyo
Yani maanake mamake angerudia. Yani kwa sababu kama kaweza kuituma alafu kamuita bye girl, alafu tena mara bye boy, alafu ikatuma hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kwa upande wake huyo ushabiki anasema kama ni inasikitisha sana. Huenda angemwambia rudia tena kuongea hivi, akatuma mbao amemuita kama anamwa kama baba, sio boy mara girl. Alafu anasema inachekesha lakini inasikitisha.
Kuna sasa kwamba watoto ni baraka, acha ushamba. Wewe itakuwa huna hata mtoto wewe.
Da.
Ambaye unakataa kuitwa bye girl.
Ambaye amekataa kuita bye girl. Kwa maana yake amemind tena, watu wanaga dogo. Maana chochote unachokifanya kuna watu wengine watakusupport, wengine watakichukia.
Huyu mwingine anasema kwamba acha, hebu toa ushamba wako hapa. Anasema kwamba jifunze kufurahi na kipaji cha mtoto wako. Anasema kwamba wewe pamoja na mzazi mwenzako, achana na wivu ambao hauna maana, hautakufikisha popote. Kwa sasa kwamba imagine mtu ndo kwanza unaamka, unakutana na Kiingereza.
Cha mtoto wako. Unafanyeje sasa?
Fanyaje?
Unasikiliza tu alichokiongea, ndio maana hata Simba anafurahia sana mtoto wake, anamwambia mtoto, mbona nimepatikana sasa? Anafurahia sana.
Kuna sasa kwamba huyu mtoto atakuja kuwapeleka sana wenzake, yani kama nawaona wakina Nasibu Junior na Dylan watakavyoteseka.
Da. Maanake kanaanza kaka mwenyewe hata usijua mambo ya kwamba mimi ni ndo mkubwa, nyinyi watoto wa mama mdogo, si watoto wa nani, kwa hiyo katawapeleka.
Katakuwa kakorofi.
Wewe ndio likatokea, lakini ukishangaa mtakuja kuwa mstaarabu sana, ndo akawashika wadogo zake na akawapambania mwanzo mwisho.
Huyu mwingine anasema kwamba bosi, eti Marekani washatimba sana, sasa sisi inatuhusu nini? Kuna sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba Tiffah yake, kuna sasa kwamba huyu ni wa viboko tu, mbona ataelewa? Kuna sasa kwamba roho yetu ya misimu yote hii, roho yetu ya misimu yote hii. Kuna sasa kwamba hata Tiffah anajua wewe ni boy. Kuna sasa kwamba eti hata Tiffah anajua wewe ni boy.
Sio mwanaume.
Kuna sasa kwamba bye girl, unaona unavaa hereni labda. Kwamba anaona unavaa hereni.
Babake anavaa, anatupia mambo ya kisanii nini maheleni, kwa anahisi mtoto wake kumuita bye girl ni ipo sahihi. Ni utani tu jamani, mtoto wake bado mdogo, hajakuwa kwanza kufafanua vitu kama hivyo.
Huyu anasema kwamba hiyo Kiingereza dogo anacheza tu. Anasema kwamba saa tunakutafutia hata cha kwenye interview tu ni janga. Anasema kwamba hiyo Kiingereza dogo anachezea tu, sisi tunatafuta hata cha kwenye interview ni majanga.
Majanga. Yes, unajua kakulia kwenye yai, kwa ni kawaida kabisa. Unajua wengine hapa kujipa siku naambiwa kwamba kuna interview ya kazi, unaweza usiku unafanya mazoezi na kalili, utaniuliza hivi, nitasema hivi. Lakini yeye kabahatika bana, hajakulia madale, hajakulia kibongo bongo. Kwa ndo maana yai linatembea kama kawaida.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.